Ndege aina ya GL50 inapaa angani mwaka wa 1984. Safari ya ndege hii ilikadiria miaka 35 angani. Kisa kilichosababisha wengi kuamini huenda lilitekwa nyara, lakini vichwa vinabaki darmadaru kwa kutoelewa ni nani anaweza kuwa ameliteka nyara ndege hilo. Muda mfupi mawasiliano yanapotea ghafla, lakini mwaka wa 2019 ndege hilo linaonekana likitua kwenye uwanja ambao watoto walikuwa wanachezea mpira na abiria wawili ndani yake. Karibu, mimi naitwa Sylvester Kisia. Mawasiliano yalipotea ghafla mwaka wa 1984 baada ya ndege aina ya GL50 kupaa angani kwa masaa mawili hivi. Ripoti zilienea kwa vyombo vya habari, mitandaoni, mijini na kote duniani. Watu waliamini huenda ndege hilo lilikuwa limetekwa nyara. Hakuna hata fununu moja iliyopatikana kuhusiana na kupotea kwa ndege hiyo ya Langstar kwa miaka 35. Lakini siku moja watoto wakicheza kwenye uwanja kule Bengal, ghafla ndege linaonekana likija kwa kasi. Kwa bahati mbaya linapata ajali. Watoto wanakimbia kwenda kushuhudia tukio. Wakati huo huo, afisa wa polisi Shantanu alikuwa anatazama runinga, na ndio wakati ripoti zilikuwa zinafika, ndege aina ya A026 imetekwa nyara. Shantanu mara moja anafikisha ripoti kwenye vituo vya polisi. Shantanu pamoja na afisa mwenzake Gaurenga wanaanza uchunguzi kuhusu ndege la aina ya A026 ambayo inasemekana imetekwa nyara. Gaurenga anamweleza Shantanu, kuna ndege lingine limepata ajali, rubani pamoja na abiria mmoja, hali yao si mbaya, wako hospitalini wanatibiwa. Gaurenga anamwambia Shantanu, kulingana na uchunguzi yaonekana huenda ndege hilo lilitekwa nyara. Afisa wa polisi anaonekana kukumbuka kitu. Ghafla anawaambia polisi wenzake kwa ndege ambayo imepata ajali ni tofauti, siyo ya A026 tulivyodhani, ni ndege aina ya GL50 iliyopotea angani miaka 35 iliyopita. Mmoja wa marubani jina lake Bihu anaonekana mwenye wasiwasi mwingi. Mamake anamuuliza, mwanangu, una wasiwasi ya nini? Bihu anamwambia mamake, kuna kitu kinanichanganya akili kuhusu ndege ya GL50 iliyopotea miaka 35 iliyopita. Hii yote anaonekana ni kama anakumbuka akiwa pale hospitalini. Mara moja Shantanu wanaondoka kwenda kufanya utafiti ili kuthibitisha kisa. Wanamtafuta mmoja wa mainjinia ustadi wa zamani, Daktari Subroto. Hata hivyo wanafanikiwa kumpata. Shantanu anamweleza, je, unakumbuka ndege aina ya GL50 iliyopaa angani miaka 35 iliyopita? Daktari Subroto anajaribu kukumbuka, lakini anamweleza Shantanu, sikumbuki hilo ndege, mwanzo ni zamani sana. Subroto anaondoka kwa muda mchache, kisha anaondoa kihifadhi kutafuta historia ya mwaka huo. Anatoa baadhi ya documents na picha za marubani wa zamani. Wakati anapozidi kusoma, anakumbuka tu ndege la A026 iliyotekwa nyara hivi majuzi, ambayo ndiyo habari iliyokuwa inaenea kwenye vyombo vya habari. Mara moja Shantanu anafika hospitalini, anamkuta Bihu, mmoja wa waathiriwa, na kuanza mazungumzo naye. Cha kwanza anamuuliza, ndege lilipata vipi ajali? Bihu anamweleza Shantanu, tulianza safari salama mwendo wa saa 9 alasiri mwaka wa 1984. Kwa dakika 10 tukiwa angani, mambo yalikuwa sawa. Ghafla tukiwa angani, walitokea wahuni na kuliteka nyara ndege letu. Walimpiga risasi rubani msaidizi akaaga dunia. Majambazi hao walitutisha na kugeuza mwelekeo wa safari ya ndege letu. Lakini baada ya muda mchache hali ya anga ilibadilika na mawasiliano yakapotea, na hapo ndipo nimejikuta hospitalini. Shantanu anamuuliza, waweza kumbuka sehemu mliofaa kutua na wakati ndege ilipoteza mawasiliano? Bihu anamweleza, ndege ilipoteza mawasiliano mwaka wa 1984 Agosti. Tulikuwa tunatoka Kolkata. Shantanu hakuamini maneno yake. Ikawaje wamepatikana hai mwaka wa 2019? Waliishi vipi bila kula na kunywa, bila jua na kadhalika? Du, Shantanu alishindwa kumwelewa.
Bihu alitolewa hospitalini. Kikosi cha wanapolisi waliendelea na uchunguzi. Mara moja walielekea kwa jumba alilokuwa akiishi Bihu mwaka wa 1984. Mamake na babake wanasema kuwa mwanao alisafiri zamani sana na wao walijua huenda hata alikufa. Anatoa baadhi ya picha kumwonyesha polisi. Babake anamweleza Shantanu kuwa ni bahati tu ya Mwenyezi Mungu mwanangu kuwa hai hadi leo. Mara moja Shantanu anaelekea ofisini kurekodi taarifa. Ripoti ilipowafikia watu, umati haukuamini. Kule hospitalini alipo mwathiriwa mwingine anaonekana kumshambulia muuguzi. Mara moja anachukua silaha kikali na kumtisha muuguzi kuwa atamuua. Wakati huo Shantanu alikuwa amefika hospitalini kuchukua taarifa kwa mwathiriwa huyo ambaye anamtisha muuguzi. Shantanu anajaribu kumwomba mwathiriwa amwachilie muuguzi, lakini muuguzi anasita. Mara moja anamwachilia muuguzi na kutoroka bila Shantanu kuchukua taarifa yoyote. Shantanu alimfuata upesi, lakini wakati anafika nje tayari mwathiriwa alikuwa ametoroka. Shantanu alipojaribu kufanya utafiti, anagundua kuwa mwathiriwa alikuwa profesa tajika na mwenye tajriba kubwa sana kwa miaka 35 iliyopita. Hata hivyo, anafungua moja ya vihifadhi vyake, anapata moja imenakiliwa Project A ndani ya vihifadhi hicho. Ndani ya kihifadhi hicho kuna mambo mengi yamenakiliwa kuhusu ndege aina ya GL50 iliyopotea angani. Mara moja Shantanu anamtafuta profesa mwingine kwa ajili ya mawasiliano. Profesa anaanza kumweleza mwaka wa 253 BCE wakuu wa India kule Kolkata walifundisha baadhi ya wanasayansi wakuu 9 kubobea zaidi duniani. Wakuu hao walitengeneza vitabu 9 kulingana na wanasayansi ili siku moja iwasaidie wakazi wa India kiteknolojia. Siku moja wakuu hao walitengeneza vitu vya ajabu duniani vilivyopaa na kupotea, lakini baadaye kurejea duniani. Lakini wakati serikali ilipogundua, ilipiga marufuku vitabu hivyo na hata kuvizika mbali sana. Lakini siku moja baadhi ya ukurasa wa vitabu hivyo vilipatikana. Watu waliposoma walipata siri mingi imefichwa ndani ya mojawapo, na hilo la Project A. Shantanu akamuuliza, je, wafahamu historia yoyote kuhusu Mishra, yule mwathiriwa aliyetoroka hospitalini? Profesa akamwambia, sifahamu chochote kumuhusu, lakini ukimtafuta Daktari Das atakueleza, maanake ndiye aliyekuwa rafiki wake wa karibu. Wewe nenda ukamuulize kuhusu Project A, atakufahamisha. Wao ndio walianzisha hilo project. Mishra pamoja na babake Daktari Das ndio waanzilishi wa Project A, lakini serikali ya India iliwaonya kuhusu kuandaa project hilo. Lakini bado kwa haya yote Shantanu hakuamini. Aliona ni kama profesa anampa utani tu. Profesa alimweleza hawa watu walikuwa wanatengeneza vitu vya ajabu sana na walikuwa na wafuasi wao, na ndiyo maana serikali iliwaonya kuendeleza Project A. Mara moja Shantanu alielekea kumpata Daktari Das. Daktari Das anamweleza awali kidogo kulikuwepo na wahuni waliokuwa wanateka ndege angani, na sidhani kama ni Mishra, manake mimi ninamwamini kama mtu bora na mwaminifu. Dr. Das anamweleza tumefanya na Mishra kazi, hata Project A tulitengeneza naye, lakini experiment ilienda vibaya. Kati ya project waliokuwa wanafanya ni kupima hali ya hewa angani, hasa kwenye usafiri wa ndege. Shantanu akaonekana kupigwa na butua kidogo moyoni, anashuku kitu. Lazima kuna jambo, wanatengeneza vitu ambavyo vinapotea angani, huenda labda ilisababisha lile ndege ya GL50 na ikapotea. Dr. Das akamweleza kuna project moja tuliyokuwa tunatengeneza ya kupima usafiri wa ndege kwa masaa 35 angani kwa safari mbalimbali. Akamwambia siku moja alikuwa mfuasi wa Mishra na ninajua watekaji nyara wa ndege. Daktari Das akamwambia ipo siku Mishra alijaribu kuteka nyara ndege, hata ndege ya A026 ni wafuasi wake ndio wameliteka nyara. Wana kikosi kubwa ya majambazi. Mishra ni mtu hatari kwa maisha ya binadamu. Shantanu akamuuliza, lakini mwanzo ulinieleza kuwa Mishra ni mtu mwaminifu? Ndiyo, nilikueleza, nilitaka usikize historia yake kwanza ndio ikusaidie kwa uchunguzi. Mishra alikuwa na uwezo wa kuteka ndege nyara kwa masaa 35, lakini alipojaribu kuteka nyara ndege ya GL50, experiment haikuenda sawa, ndio ikachukua takriban miaka 35 angani. Lakini baada ya yote, bado Shantanu alikataa kuamini maneno ya Daktari Das.
Profesa alimwambia kama unielewi, nenda kamtafute mtu anaitwa Pato, ndiyo mkuu wa wahuni huku India. Atakupa hadithi kidogo, nadhani kama uniamini utamwamini yeye, lakini mchunge, ana moyo wa kuua. Wakati anamweleza kaya yote, anakumbuka Bihu alikuwa amempa historia kiasi kuhusu Pato. Shantanu aliamini kwa asilimia 50. Du, akaamua basi kumtafuta Pato. Asubuhi na mapema, Shantanu, maafisa wa polisi, Dr. Das na baadhi ya watu waliamua kufanya experiment ndani ya ndege ili kuthibitisha tukio. Bihu akiwa rubani, walipojaribu kushika breki, ndege ilikataa kusimama na kubadilisha direction. Kwa muda mfupi wanatua sehemu nyingine tofauti ambalo wangefaa kutua. Shantanu anashindwa kuelewa kwa nini kijiji hiki watu wanafanya vitu vya zamani. Anajaribu kuomba lifti, dereva anakataa. Anajaribu kuzungumza na watu, umati unamwona mtu mgeni sana. Kisha anaelezwa kuwa wapo kwa miaka ya 1984. Hapo ndipo Shantanu aliamini kwa kweli ndege lilipaa angani kwa takriban miaka 35. Leo ikawaje wametoka mwaka wa 2019 wamerejea mwaka wa 1984? Mambo yapo huku duniani. Asubuhi na mapema, mtoto mdogo anakimbishwa hospitalini. Anakumbuka alivyoelezwa na mamake Bihu mbeleni mwaka wa 2019. Shantanu mbioni kumfuata, anakutana na baadhi ya watu wanamweleza ndege aina ya GL50 itasafiri leo na litatekwa nyara jioni, manake wahuni wamepanga. Anafahamishwa Dr. Das, Mishra na Profesa ndio washukiwa wakuu. Sasa Shantanu anajionea mambo yaliyotendeka mwaka huo, mwaka 1984, kabla ya utekaji nyara wa ndege aina ya GL50. Kabla ya hayo, Shantanu anachukua bunduki mara moja, anamuua Mishra na baadhi ya majambazi. Wazazi wa Bihu wanamweleza Shantanu kuwa wewe ni mtoto wetu. Mwaka wa 1984 tulikupeleka kwenye kituo cha watoto kulelewa, tulikuwa hatujiwezi. Bihu ni dadako. Mara moja wanarejea mwaka wa 2019. Hapo ndipo Shantanu aliamini ndege kupotea kwa mwaka 35 angani. Nadhani wewe mtazamaji umenielewa, na kama hujanielewa nitafute kwa nambari ya simu, anza kwa alama ya kujumulisha 254719314747 nikueleze zaidi. Mimi naitwa Sylvester Kisia. Kwenye jungu langu la busara, journalist Sylvester Kisia. Hakikisha umesubscribe, umelike na umecomment.